Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junna. Ndugu zangu katika imani, ni kikao cha kujibu masuala yenu mengi yaliyotufikia kwenye kuanza programu yetu hii. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, na ninawahusia ufuatiliaji wa somo letu hili katika Harakatu Da'wa, nikimnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa jitihada yenu, kwa kutusapoti huku na ushirikiano kwenye hili la dawa. Mwenyezi Mungu kila mmoja wenu ambaye ana mzazi wake mbele za haki amsamehe dhambi zake, amghufirie. Iwe wewe kusimama kwako kufuatilia haya ya dini ni sababu ya kukumbuka kwako kuwakumbuka walioko mbele za haki, ili ulimi wako urutubike kwa kuwaombea. Na mimi hapa nawaombea kwa unyenyekevu kwa niaba ya Harakatu Da'wa nyote, Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zenu, awasamehe wazazi wenu walioenda mbele za haki, na kila mulifanyalo wasinyimwe walioko mbele za haki kwa matendo yenu. Ndivyo alivyotuthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya sisi kuwa nao na wao kutuhitajia kuliko sisi kuwahitajia. Na nawaombea kwa unyenyekevu nyinyi pia, Mungu awasamehe dhambi zenu na awape mwisho mwema, na lolote mulifanyalo, chochote mukitoacho, usaidizi wowote muufanyao kwa nia njema ya dawa hii, Mwenyezi Mungu asiwanyime thawabu zenu, na mulifanyalo, mukitoacho kifike kitakiwapo kufika, na Mwenyezi Mungu awafikishie malipo yenu siku ambao la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Mbele yenu ni makaratasi, karatasi nzilo ambazo nimezishika hapa, ndiyo masuala ambayo tumeyakusanya, likiongozwa na suala la kwanza anavyouliza, ni yapi masharti ya kukubaliwa amali? Ni kweli masala wakati mwingine hukariri, na hayo hayanchokeshi mwenye kuulizwa kujibu hata kama ameulizwa mara 10. Ni yapi masharti ya kukubaliwa amali? Jibu ni kuwa al-amalu salihun, al-amalu salih, amali njema, mastakmala thalathata shurut, ni ile ambayo imekamilisha masharti matatu ndiyo ikubaliwe. Sharti la kwanza, sikiliza vizuri, an yakuna khalisan lillahi azza wa jalla, ile amali iwe ni khalisan, umefanya kwa ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hilo ni sharti la kwanza. Ashartu thani, sharti la pili la kukubaliwa amali, an yakuna muwafiqan lima jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, ni ile amali unaoifanya iwe yaafikiana na alivyokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile alivyokuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu aya ya 7 Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu asema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliloajilia nalo nyinyi Mtume lishikeni. Wama nahakum anhu fantahu, na alilowakataza nyinyi komekeni nalo. Wattaqullah, kisha munche Mwenyezi Mungu kwa hilo. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuchesa. Kwa hivyo sharti la pili la kukubaliwa amali ni yaafikiana na alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashartu thalith, sharti la tatu, an yakuna fa'iluhu mu'minan, ule mwenye kutenda hiyo amali awe ni mu'min, kwa sababu kafiri hakubaliwi analolitenda. Allah tabaraka wa taala yaqul katika 97 Suratu Nahl, Man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote mwenye kufanya amali njema kutokamana na mwanamume ama mwanamke, wa huwa mu'minun, hadi ya kuwa yeye ni mu'min, basi sikiliza jaza, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha yeye, tutamuhuisha kwa kuwa tutampa yeye maisha mazuri hapa duniani. Wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa wao, tutawajazi wao, biahsani ma kanu yaamalun, mazuri zaidi ya yale waliokuwa wakiyafanya. Haya ni masharti matatu ya kukubaliwa amali ya mtu. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Kisha huyu huyu amefuatisha kusema ni sababu zipi gani ambazo zitanifikisha mimi nikubaliwe hiyo amali baada ya kuwakamilisha masharti. Ni swala zuri vile vile, tuziangalie asbabu. Ulama wetu wasema kwa kumjibu ndugu yangu, wa idha alima alabdu, mja atakapojua, anna kathiran min al'amali, kwamba amali nyingi, turaddu ala ashabiha, hazikubaliwi, yarudishiwa mwenyewe, liasbabin kathira, kwa sababu nyingi sana, na akajua ya kwamba kuna masharti yakitekeleza sababu za kukubaliwa amali, kana hammuhu, basi mtu huu iwe hima yake, bidii yake, munsabban ala maarifati asbabul qabul, yamiminika juu ya kwenda kujua sababu za kukubaliwa, za kupata kabuli kwenye analolitenda. Fa idha wajadaha fi nafsihi, akizipata hizo sababu kwa nafsi yake mwenyewe, hizi ndizo sababu, faliyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu, amuhimidi Mungu, ni taufiki ya Mungu, si uhodari wake. Waliyamal ala thabati alayhi, kisha atende juu ya kuthubutu kwa lile alilolijua. Wa in lam yujidha, wa in lam yajidha, na iwapo hatopata, faliyakun hammuhu, iwe hima yake, bidii yake, tawfiru hadhihi alasbab, ni kuzitefuta sababu hizi, liyaqbala Allahu subhanahu wa ta'ala amalahu, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akubali amali yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Huyu huyu kwenye swala la tatu kwa mfululizo asema, waweza Sheikh kutupa hizo sababu mbili tatu zilizozungumzwa ili iwe ni hamu kwangu kuthubutu ili amali yangu ikubaliwe? Naam. Ulama wasema kwanza, adamu rujui ila dhambi ba'da taa, mtu kutorudi kwenye dhambi baada ya taa. Dhambi umefanya ukatubu, watii, usirudi tena kwenye uasi, usirudi kwenye dhambi baada ya utiifu. Mbili, ulama wasema alwajalu min adami qabuli alamal, kuwa na hofu ya kutokubaliwa amali. Na ndivyo jinsi walivyokuwa sahabatu Rasulillah, wakitenda na walikuwa wacha Mungu, lakini kisha wakiwa na wasiwasi na hofu ya kutokubaliwa, kusije kukadhihiri mbele ya Mungu tusiyoyadhania. Tatu, at-tawfiqu ila amali saliha baadaha, kupewa taufiki ya amali njema baada ya hapo. Usharudi kwenye toa, ushatubu, Mwenyezi Mungu akupa taufiki ya kuthubutu katika amali salih. Ni dalili, ni sababu hizo za kufikia kukubaliwa amali. Nne, istisgharu al-amal, amali unaoifanya uifanye ndogo. Wa tarku al-ujbi wal ghurur, na kuwata ujubu na ghurur, kujisikia na kujiona na ghururi kwa uyatendao, kuwa na hofu pengine uyatendao hutakubaliwa. Tano, taqwallahi azza wa jalla, ucha Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, mche Mungu. Wa mulakhasatuha hubbu taa au wa mulakhasatuhu, na ufupisho ucha Mungu ni mtu kuwa na mapenzi ya kupenda utiifu, wa karahiyatul maasiyati, na kutukia maasia. Sita, ndugu yangu, arrajaa wa kathratu dua, kuwa na matarajio, usikate tamaa kwa Mungu, kuwa na matarajio na kukithirisha dua, shindikizo hilo. Na saba, kathratul istighfar, kuzidisha istighfar. Hizi ni katika jumla ya sababu Ukizifuata asa Mwenyezi Mungu akakukubali amali yako. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Swala lingine, je, baada ya mazishi tunapomwombea maiti yafaa kuelekea kaburi? Ndugu yangu muulizaji, katika lililokaririwa mbele ya wanavyuoni wahakikishi wenye kuhakikisha mambo ni kuwa la yustaqbalu biduai illa ma yustaqbalu bisalah, hakuelekewi kwa mtu kuomba isipokuwa pale anapoelekea kwa swala. Wewe ukiswali uelekea wapi? Pale unapoelekea kwa swala, basi ndipo elekea kwa dua. Haya amesemwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi iqtidai sirati almustaqim limukhalafati ashabi aljahim, safha 175. Asemaje maanasahu? Wa hadha aslun mustamirun, huu ni msingi wa kuendelea. Annahu, yakuwa la yustahabu liddai, haikupendekezwa kwa mwenye kuomba, an yastaqbila, kuelekea, illa ma yustahabu an yusallia ilayhi, isipokuwa kuelekea pale ambapo amependekezwa kuelekea wakati wa swala. Ala tara anna rajula, Ibn Taymiyyah endelea, huoni kuwa mtu lamma nuhiya ani salati, alipokatazwa swala, ila jihati lmashriqi wa ghairiha, kwa upande wa kuelekea mashariki na upande mwingine, fa innahu yunha, huoni kwa kuwa huu pia hukatazwa, an yataharra istiqbalaha waqta salati, kuchegua kutaka kuelekea hapo katika swala. Pale ulipokatazwa kuelekea mashriq na magharib, ndipo ulipokatazwa kuelekea katika swala vile vile. Fala yastaqbilu alqubura, haelekei makaburi, hina du'a ilaha, wakati anapofanya maombi. Bali alkaabati, bali alkaaba vile vile, linahihi ani salati ila alqubur, kwa kule kukataza kwake Mtume kuelekea makaburi. Waduau mukhu libada, na dua ni bongo ya ibada. Wa mukhu salati wa lubuha, kama huwa maarufun, kama hivyo jinsi inavyojulikana. Falahu hukmuha, basi na hilo la dua lina hukmu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, adduau huwa alibadati, dua ni ibada. Thumma qaraa, kisha akasoma hivi Mtume, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu mlezi niombeni mimi nitawajibisha nyinyi. Sasa talkhis, fa idha kana ad-duau, iwapo dua, min a'dhami al-ibadati, ni katika ibada kubwa sana, fakaifa yatawajjahu bihi ila ghairi aljihati allati amara biistiqbaliha fi salat, vipi iwe ataelekea kwa dua kusikokuwa na mwelekeo ule ambao umeamrishwa mtu aelekee katika swala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala nyingine nauliza, tunapozuru tumeamrishwa tuwasalimie wafu wale waliokufa. Auliza, je, twainua mikono kwa hiyo salamu wakati tunapotoa salamu? Sisi tukisalimiana huinua mikono. Kwa hivyo tukisalimia makaburi wale waliokufa tuinua mikono? Jibu lililojibiwa na waheshimiwa wanavyoni tulonukuu kwao tunaosoma kwao, wasema wala yastaslimu alqabra biyadihi, halisalimi kaburi kwa mkono wake, wala yuqabbiluhu, wala halibusu kaburi, na kuna wanaobusu makaburi. Qal wa ala hadha madhat sunna, na kwenye hili sunna imepita hapo kwamba hulisalimi kwa mkono wala hulibusu kaburi. Faman qasada salama, yoyote mwenye kukusudia salamu, ala mayitin, kunsalimia maiti, sallama alaihi min qibali wajhihi, atamsalimia kwa mkabala wa uso wake. Wa idha arada duaa, na akitaka kumwombea, tahawala an mawdhihi, atageuka pahala alipo, wastaqbala alqiblata, aelekee kibla kwa maombi kama anavyoelekea kwa swala. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Muulizaji auliza, je, ukizuri kabri la kafiri Utatoa salamu? Ulama wetu watuambia, wa idha zara kabra alkafiri, atakapozuru kaburi la kafiri, fala yusallim alaihi, halitolei salamu, wala yad'u lahu, wala hamuombei kafiri wala kuliombea kaburi la kafiri. Atafanyaje? Ulama wasema bal yubashirhu binnar, bali atampa bishara ya moto, kama amara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Sa'd ibn Abi Waqas. Qala, asemaje Sa'd bin Abi Waqas? Jaa a'rabiyu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mbedui mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, inna abi, hakika babangu. Mbedui amwambia Mtume, kana yasilu rahima, alikuwa akiunganisha kizazi. Wakana wakana, akaeleza yale mema aliyokuwa akiyafanya baba yake. Sasa kisha akataka kujua kwa kumuuliza Mtume, fa aina huwa, uko wapi babangu? Qala, Mtume saa salam akanjibu, finnar, uko motoni. Na iko riwaya inasema aina abi, Mtume akamwambia abuka finnar. Na kisha akamuuliza wa aina abuka, na babako uko wapi? Mtume alisema popote utakapopita katika kaburi la kafiri, basi lipe bishara ya moto. Na hapa sema alipoeleza babangu alikuwa hivi hivi, uko wapi? Mtume akamwambia finnar. Fakaanna al-a'rabiyu wajada fi dhalik, kama kwamba huyu mbedui alipacha kitu kwenye moyo wake ile Mtume kumwambia babako uko motoni. Faqala ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fa aina abuka, na babako uko wapi? Qala, Mtume saa sallam akasema haithuma mararta biqabri kafirin, popote utakapopita kwenye kaburi la kafiri, fabashirhu binnar, lipe bishara la moto. Qala fa aslama al-arabiyu ba'd, huu mbedui baada hapo akasilimu. Faqala, akasema, na wajua desturi ya bedui, laqad kallafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'ban, Mtume sallallahu alaihi wasallam amenikalifisha tabu, amenipa tabu. Ma marartu biqabri kafirin, sitopita kwenye kaburi la kafiri, illa bashartuhu binnar, isipokuwa nilipe bishara moto. Amenipa usumbufu Mtume. Wa hadithu Abi Huraira marfuan bilafdhi idha marartum biquburina wa kuburikum min ahli ljahiliya, mupitapo kwenye makaburi yetu, akikusudia sisi Waislamu, na makaburi yenu katika wale watu wa ujahilia, fa akhbiruhum, wapeni taarifa, wapeni habari, annahum min ahli nnar, kwamba ni katika watu wa motoni. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine lasema, yafaa kumzika muislamu pamoja na kafiri? Swala mazuri, Mungu awabariki. Ulama wajibu kwa kusema la yudfanu muslimun maa kafirin, hazikwi muislamu pamoja na kafiri, wala kafirun maa muslimin, wala hazikwi muislamu kafiri pamoja na muislamu. Hufanywaje? Bal yudfanu lmuslimu fi maqabiri lmuslimin, muislamu huzikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Walkafiru fi maqabiri lmushrikin, na kafiri huzikwa kwenye makaburi ya makafiri. Kadhalika kana al-amru, ulama wetu wajibu kusema hivyo ndivyo lilivyokuwa hili jambo ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, toka zama za Mtume ilikuwa ni hivyo. Wastamarra ila asrina hadha, likaendelea hili jambo mpaka kwenye zama tulizo nazo. Faqad ata sallallahu alaihi wasallam ala kuburi lmushrikin, Mtume alikuja kwa makaburi ya washirikina. Faqala, akasema laqad sabaqa haulai bikhairin kathirin, laqad sabaqa haulai, hakika imewachangulia hawa wamechanguliwa na kheri nyingi sana. Na iko riwaya inayosema khairan kathira, laqad sabaqa haulai khairan kathira, iko riwaya hiyo. Na Mtume saa salama hili kalikariri mara tatu, laqad sabaqa haulai bikhairin kathir au khairan kathira, akasema mara tatu. Thumma ata ala quburi lmuslimin, kisha huyu huyu Mtume akaajilia makaburi ya Waislamu. Faqal laqad adraka haulai khairan kathira, hawa wamediriki, kwa maana hawa Wamepata kheri nyingi sana. Kalikariri hilo mara tatu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine lasema, yafaa kuvua viatu makaburini? Naam, yafaa kuvua viatu makaburini iwapo hakutotokea dhara la yale maeneo ya makaburi kwa wewe mwenye kutembea. Mfano miba miba mingi, vijae vingi, sindano sindano hizi. Makaburi safi, sisi kwa ambao jua kali huwezi kusimama kwa uzuri katika masala ya kuzika, basi hapo wafaa kuvua viatu, wafaa kuvaa viatu. Ikiwa kumesalimika, mfano hakuna hivyo tulivyovitaja, basi vua viatu. Lakini ikiwa tulivyovitaja pachelea, vaa viatu. Na ni masala pia ulama wamekhtalifiana, na wako walotoa dalili ya kufaa kuvaa viatu ukiweko katika maziara. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine la msikilizaji wetu mpenzi asema, unasema nini ukimweka maiti kaburini? Naam, barakallahu fik. Unasema ukimweka maiti kaburini, bismillahi wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa mila, juu ya mila ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo dini kufanya hivi na ndiyo dini kusema hivi. Yasokuwa hayo si dini na yasiyokuwa hayo sio mafunzo ya mtume. Sasa lolote utakalolisikia muulizaji ulioniuliza swala hili kwenye kipindi hiki cha kukufaidisha wewe ulouliza na wasikilizaji wetu wote, ni kwa kuwa mtume kaamrisha kusemwa haya, bismillah wa ala millati rasulillah. Lakini uyasikia yoyote yaweke kando, hayamo hayako, si mafunzo ya mtume, ni mambo ya watu tu kujiwekea katika kufanisha wayatakayo, si kuifanisha dini, ni kuikhalifu dini. Ukisikia masala ya takbiri katika kuzikwa, ukisikia masala ya adhana katika kuzikwa, ukisikia masala baada ya hapo kusoma suratu Yasin ama kusoma kul huwallahu ihda ashara, yote hayo ni mambo ya uhalifu wa kukhalifu mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwingine asema sadaqatun jariya ni vipi? Naam, sadaqatun jariya ni sadaka itakaomfaa aloenda mbele za haki isokachika, na tayari kumeelezwa idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Anapokufa mtu, basi mwanadamu akifa mali yake ukatika isipokuwa kwenye matatu. Sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea kudumu thawabu zake, kila likitendwa thawabu hupelekewa. Mtoto atimbe kisima, mtoto ajenge madrasa, mtoto ajenge msikiti, mtoto asimamie mtoto, yani afanye mambo ambayo kila likitendwa na walo hai thawabu hupata huyu alontendea mzazi wake na mwanzilishi ambaye ni mzazi wake. Hiyo ndugu zangu ndiyo sadaqatun jariya, wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Mwingine asema yafaa kutekeleza wasia mzee akisema afanyiwe mambo yote afapo. Haya hutokea ni mitihani kwetu sisi vana. Awazazi pengine kutuhusia, mimi nikifa mfanyie yote, na hamfanyie yote kwa faida ya wasikilizaji, mbali huyu aliyeuliza ni kwamba afanyiwe yote. Kufanyiwa yote ni kwa kuwa yani asomewe Qur'ani, asomewe Yasini katika sakaratul mauti, asomewe talkini, kufanywa sadaka siku ya tatu, kufanywa sadaka siku ya saba, kufanywa sadaka siku ya 40, na kila hauli yote. Ule mpango uliopangwa na watu sio uliopangwa na Mungu, afanyiwe. Ndio hiyo wasia, afanyiwe yote. Lakini kwa jibu la swala hili, huo ni wasia wa maasia, usofaa kutekelezwa wasia kama huo, na mwana hapati dhambi akitotekeleza, kwa sababu amekataa kulitekeleza lisilokuwa la sharia, Na wasia ufaao kutekelezwa ni wasia wa sharia, wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Suala la mwenzetu mwingine asema, je, nisipotekeleza huwasia nitapata dhambi? Usipotekeleza wasia hupati dhambi, kwa sababu ni wasia wa maasia, si wasia wa sharia. Wallahu alam. Mwenzetu mwingine asema, kuzika maiti wawili ama zaidi katika kaburi moja yafaa? Tayib, ulama wasema la yajuzu dafnu akthara min mayitin fi qabrin wahid illa bishartin, haifai kuzika zaidi ya maiti mmoja kwenye kaburi moja isipokuwa kwa sharti. Wasemaje ulama? La yudfanu aktharu min mayitin fi qabri lwahid, haifai kuzika zaidi ya maiti mmoja katika kaburi moja, illa fi halati imtilai lqubur, isipokuwa kwenye hali ya makaburi kujaa, au taadhuri dafni fiha, ama kuwa udhuru kuzikwa katika hao maeneo. Fa inna dhalika yasiru dharuratan, basi kwa sababu hiyo itakuwa dharura. Tujizu ma huwa bikhilafi lasli, ya kujuzisha kinyume cha mpango na asili ulivyo. Fayajuzu lidhalika jamu akthara min mayit, kwa hilo kutafaa kukusanya zaidi ya maiti mmoja, fi sinfin wahid, kwenye mbea moja, sampuli moja, dhukuran wanaume, wa inathan na wanawake, fi qabrin wahidin, katika kaburi moja. Udhuru ukipatikana yafaa, usipopatikana udhuru kila mmoja kwa kaburi lake. Wallahu alam. Mama yetu nayeuliza, kuadhiniwa kaburini yafaa? Yaungana kwenye yote. Kuadhiniwa kaburini hakufai, si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuadhiniwa huadhiniwa kwa kuitwa watu kuswali na hukimiwa kwa watu kusimama kwa ajili ya swala, haliko pahala pengine. Ama muadhinie mtoto azaliwapo, haya pia yako katika vitabu, kana ukifungia Tuhfatul Maudud fi Ahkamil Maulud ya Ibnul Qayyim, ni kitabu ambacho ni qayyim katika kuzungumza hukumu zinazofungamana na maulud, likatajwa hilo la adhana. Lakini asli ya kuadhini, asli ya kuadhiniwa na sababu ya matemko haya ya adhana, vitabu vinachozungumzia ni kuitwa mtu kwa ajili ya swala, na pale hatuswali jamani, pale twazika, na kwenye kuzikwa kuna mpango wake mwingine, sio mpango wa ndani ya msikiti wa swala ya faradhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Hilo lahusiana na adhana. Ndugu yetu mwingine auliza, hukumu ya kuzika maiti zaidi ya mmoja, ndilo hili lililochanguliwa na dada yetu na tushalijibu. Wafaa kuzika zaidi ya mmoja kutokeapo dharura zisizoepukika, ama ikiwa hakuna dharura basi kila mmoja na kaburi lake, ndivyo itakiwavo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Na huyu ndugu yangu hapa aliuliza, je, Mtume aliwahi kuzika makafiri? Je, Mtume aliwahi kuzika makafiri? Ndugu yangu, naam, ndiyo. Qatla Badr, wale waliouliwa katika vita vya Badr. Na ammi yake Abi Talib lamma tuwfiya qala li Ali, Mtume alisema kumwambia Ali, idhhab fawarih, nenda kansitiri, nenda kanzike. Kwa hivyo hata kafiri twansitiri, kwa sababu hatutaki tumweke juu ya udongo, basi ikawa ni nuko tu na ugonjwa kupitia kwake, kwa dhara la ukafiri wake likazusha dhara kubwa zaidi ya kafiri na asiyekuwa kafiri kufa kwa sababu ya ugonjwa. Dini ya Kiislamu ni dini maridadi sana inayochunga maslahi ya kila upande wao. Aliwahi Mtume kuzika, na hii ni hadithi aliyopokea Ahmad wa Nasai wa Ibn Abi Shayba wa Tabrani fi al-Awsat, na ni hadithi ambayo sahahahu al-Albani fi sahihi an-Nasai. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwingine anauliza, je, aswaliwa mwenye kujiua mwenyewe? Mwenye kujinyonga manake aswaliwa? Ndugu yangu, tuangalie vitabu vya fiqhi vilivyozungumzwa na ulama wetu katika Almawsu'atu Alfiqhiyya Saraha alfuqahau fi akthara min mawdhi'in, wameweka wazi wanavyuoni wa fiqhi zaidi pahala ambapo si pamoja, bi anna almuntahira la yakhruju an alislam, kwamba mwenye kujitoa roho, mwenye kujiua, mwenye kujinyonga hatoki katika boma la Uislamu. Wa hadha, kwa msingi huu, qalu, wakasema alfuqaha, bighaslihi, kuoshwa kwake aoshwe, wasalati alaihi, na aswaliwe, sunnatun mustahabba, ni sunna iliyopendekezwa, watani, na lamaanisha hilo tasliyatul mahzuni wa tasiruhu wa tasbiruhu, kumpa liwazo yule mwenye kufiwa na kumpa subra. Na hilo pia Mtume sallallahu alayhi wasallama kalipa miongozo. Kwa hivyo afaa aswaliwe mwenye kujiua mwenyewe, wallahu alam. Kisha pia akazidisha tena akasema, kutazii ina hukumu gani? Kutazii ni sunnatun mustahabba, na hili la kutazii ndilo linaloleta maana ya kumliwaza aliopatikana na huzuni na kumsubirisha, na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifanya. Wallahu alam. Ni kweli wauliza, ni kweli maiti huadhibiwa kwa kilio cha watu wake? Haa, maiti haadhibiwi kwa kilio cha watu wake, isipokuwa kuwa yeye ndiye aliyosababisha vile vilio, akawa amehusia mwenyewe, mimi nikifa lieni sana, omboleni sana, na kila mkinikumbuka basi muwe mwalia. Ikiwa alihusia hilo, basi atakuwa kila anapolia hapewi pacha madhambi. Lakini ikiwa hakulihusia hilo, yani mtu aliye huku awe huadhibiwa hiyo, hiyo itakuwa si uadilifu. Hacheswi mtu kwa makosa mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na acheswe na kuadhibiwa alolia mwenyewe, ikiwa huu hakutoa amri hiyo wala hakuhusia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwingine anauliza, yafaa mtu kusafiri kwa ajili ya kwenda kutazii? Yafaa mtu kusafiri kwa ajili ya kwenda kutazii? Sisi pia tunao desturi, mara usafiri tukaenda tubadunini huko, tukaenda kutazii tumefiwa, ama aliyoko huko akaja akasa. Hili kwa mtazamo wa sharia, ulama wasema fa inna safara litaziyati min makanin baidin, hakika safari ya kutazii kutoka pahala pambali, lam yakun min hadi salafi, hili halikuweko katika miongozo ya masalafi wale wema waliotutangulia, min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Ulama wasema faqad tuwfiya an-Najashi, an-Najashi alikufa, wasalla alayhi an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam salata al-ghaibi, na mtume akamsalia swala ya safari, swala ya mtu kufa mbali. Walam yu'thar anhu, haikupokewa kutoka kwa mtume annahu safara, kwamba yeye alisafiri, au arsala ba'dha ashabihi, ama katuma baadhi ya masahaba zake, litaziyati fihi, kwenda kufanya tazia Ethiopia kwa kuwa Najashi amekufa. Isitoshe, watuwufia nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikufa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, wal khulafau rashidun, makhalifa waongofu walikufa. Walam yu'thar ani sahaba, haikupokewa kutoka kwa masahaba annahum jau min alaqalimi alukhra, walikuja kutoka majimbo mengine kwa taazia ya mtume ama taazia ya sahaba yoyote. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Mwingine auliza, mtu alihusia azikwe msikitini, yafaa kutekeleza wasia huo? Huo pia ni wasia usotakiwa kisheria. Hata kiusiwa azikwe msikitini, kama mbele ya kibula ama ndani ya msikiti ama ni kulia kwa msikiti ama kushoto kwa msikiti ama nyuma ya msikiti ama maeneo ya msikiti ambao msikiti utakuwa umekabili yale makaburi, wasia huo haufai kutekelezwa, kwa sababu ulama wasema wa fiqhi, kama anavyosema al-Imamu Nawawi katika Majmuu Sharh al-Muhadhab, la yajtamiu fi lislami qabrun wa masjidun, la yajtamiu fi lislami qabrun wa masjidun, halipambani na kukusanyika katika Uislamu mambo mawili, kaburi na msikiti. Imma yuhdamal masjidu wa yabqa qabrun, Ima msikiti uvundo libaki kaburi, wa imma an yumbasha alqabru wa yabqa masjidun, ama kaburi litimbwe atolewe ubaki msikiti. Na hapo tutaangalia lililochangulia. Ikiwa msikiti ndio ulochangulia kisha leo kaburi, kaburi hutimbwa kwa baki msikiti. Lakini ikiwa msikiti makaburi ndio alochangulia, basi msikiti huondoshwa. Haya pambani yote haya. Kwa hivyo mwenye kuhusia eti azikwe msikitini, mbele, nyuma, ubavuni, kulia, kushoto, hautekelezi wasia huo, nkupelekwa kikoani tu ama kupelekwa sehemu nyingine katika mazishi ambayo ni maarufa, yanajulikana katika mujtamai wetu. Wallahu alam. Swala nyingine nasema, kupika karamu ya kuondoa matanga siku 3 pia 7, 40 mpaka mwaka yafaa? Tumetangulia nyuma katika sherehe, lakini kwa kuwa suala limekuja hakufai kote huko. Zote hizo ni hasara chujichiazo sisi, ikawa afadhali alokufa kuliko sisi tuliobaki hai. Pana mengi ya kufanywa, pana madeni ni ya kulipwa, kumlipia aliyekufa ama kujilipia wewe mwenyewe. Pana vana wataka kula, hufaa kiwato hicho chakula kupewa vana. Vana wataka kusomeshwa. Tusipange idadi ya machanga asoisha jamani. Machanga kwetu haishi. Kimetokana hicho chama cha hauli, imekuwa kama birthday sasa kuliko kukatazwa na sherehe. Achi kila mwaka tarehe alokufa mtu pana dhikrayati pale, watu kuketi kukumbuka na kuzusha vilio na masadaka yasiyokuwa na mpango ambao ma anzalallahu biha min sultan bal min muhdathati al-umur. Na ikiwa ni muhdathatu al-umur, fa'lam anna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Wallahu alam. Suala lingine nasema, kutoa madarasa katika kifo kabla ya maiti kutoka nyumbani ama kwenye maeda yafaa? Nchamwa pia hichi kilichotoka, ndugu yangu uliuliza, nchamwa kimetoka. Na kila kukicha, kila kukipambauka, liko lililozushwa ambalo halikuwekwa wakati wa Mtume wala halikuamrishwa hilo. Sasa kumetoka na chama cha kutoa madarasa, maiti hajatoka nyumbani, ama kwenye eda huwekwa kila Alhamisi darasa, kila Ijumaa darasa. Takhsisi hizi ni za kazi gani katika dini ambayo jukumu la kuhusishwa jambo mambo kwenye masiku liko mikononi mwa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona tuhusisha mambo mengi? Na kwenye madarasa hayo ya kwenye eda iwe ni kujitiana hasara, kwa sababu kila wenye kuja taka wapache na kula baada ya darasa. Haya hayako kwenye mpango wa sharia, uko mpango wa kusimama kutoa mawaidha ikiwa kumetokea la kutokea tokea mambo kinyume na uhalifu, kinyume na sharia, uhalifu katika hapo palipofiwa, ana haki mtu asimame atoe kalima hapo ya kuweka sawa mambo, lakini kuweka ni ada na desturi, fala, wallahu alam. Mwingine uliza, yafaa mwanamke kwenda hija bila mahrimu yake? La, hakufai mwanamke kwenda hija bila maharimu yake. Afaa aende hija akiwa na maharimu yake, na haya yamezungumzwa na ulama wetu wakubwa katika zama zetu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mwingine anauliza, ni yapi yanayompasa mgonjwa? Ukiwa mgonjwa ni kabla huyafa, na ni swala zuri, Mungu akujaze kheri. Ala almaridhi an yardha biqadai llah, ni juu ya mgonjwa kwanza aridhike na qadha ya Mwenyezi Mungu na qadari yake, kwa kule yeye kuwa mgonjwa. Wayasbir ala qadari, asubiri juu ya qadari yake, kwa sababu ni katika ahkamu alqadariya alkauniya. Wayuhsina dhanna birabbihi, na awe na dhana nzuri kwa Mola wake mlezi. Dhalika khairun lahu, hili ni bora kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ajaban li amri lmumin, ajabu ndakustajabiwa jambo la mumin. Waqala sallallahu alaihi wasallam, mambo yake yote ni khairi, akipata la kumfurahisha shukuru likawa khairi, la kumuudhi akasubiri ikawa ni khairi. Waqal, kisha Mtume akasema, la yamutanna ahadukum, asife asife mmoja wenu, Illa wa yuhsina dhanna billah, isipokuwa afe na dhana yake ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi aliyoipokea Alimamu Muslim wal Baihaqi wa Ahmad. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.